Bwana, mapema sana timu ya Dost Media tumeweza kuingia katika viunga vya Benjamin Mkapa hapa leo. Kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utawakutanisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea zile update na matukio yote ambayo yatakuwa yanajitokeza hapa. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo amesimama Director Eze. Kama unavyoweza kuona hivi sasa kuna mashabiki mmoja mmoja ambao wanaweza kujitokeza na mechi hii itafanyika majira ya saa 2 na dakika 15 ndio ambayo utacheza. Sasa ngoja tukazungumze na baadhi ya mashabiki ambao mpaka hivi sasa wameweza kufika ndani ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumekutana na Mnandi hapa. Bwana we, Mnandi siku hizi umekuja kiutofauti. Ubaya ubwe, nini? Umoja wetu ndio mafanikio yetu.
Ndio mafanikio yetu. Lakini ukigeuka upande wa pili ubaya ubwela season 2.
Afu kuna J-Root hapa. Ah, babu umejipanga.
Ubaya ubaya tu msimu huu.
Ubaya?
Ubaya ubaya tu.
Bwana, mbona mapema sana leo? Kitu gani kinakupa vibe wewe kuja hapa wakati huu?
Matokeo ya jana kwanza amenifurahisha sana. Jana nimefurahi sana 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 zaidi ya sana. Kwa hiyo imenifanya nifike mapema. Wadalu wangu wametuletea korosho hizi hapa. Umeziona hizi? Hizi hapa zimebanguliwa safi. Hizi hapa hizi. Tukimaliza game tunaanza kula mdogo mdogo. Mdogo mdogo hizi hapa hizi.
Una uhakika kuchukua alama tatu leo?
Kwani kashawahi kupata alama tatu Benjamin Mkapa? Na Mungu akishakuja hapa chake ni kichapo tu. Yaani hapa kapata matokeo mazuri sana sare. Sasa makao sare sasa shughuli hatuna. Shughuli tumeshamaliza toka msimu ulioisha. Sasa saizi tuna shughuli zetu tutoe sare. Hivyo vijana tunapeleka wapi? Sasa shughuli tumeshamaliza.
Eti watu wanasema kwa sababu wewe Mgunda anawajua.
Saizi ni show show tu. Nani?
Mgunda.
Bolu si anasema linatembea. Leo bolu litanasa kwenye nyasi ile. Leo atacheza pira korosho leo.
Pila?
Pira korosho.
Bana, lakini sio muona watani zako jana walichokifanya?
Nimewaona hao wazee wa kuvuka mageti, wameenda kule mageti yote yamefungwa, wametaka kuruka wakakamatwa wakatembelea kucha. Kaa pale. Ndio shida kukosa matokeo. Yaani kila siku mkitegemea nyuma, hamwezi kufanikiwa. Angalieni mbele, focus kule. Sio una focus kwa ajili ya nyuma tu. Nyuma mwiko, lakini maisha yote yako nyuma. Sasa jana ameyaona Mbeya City maisha ya nyuma akayatoa akawaweka mbele. Wakaanza kuhangaika. Watu wanasoteshwa nyasi. Wewe koplo ule kabadilishwa vyeo saizi kapandishwa cheo anaitwa sergeant. Lakini jana kalambishwa nyasi. Wa ameshika chini. Jana anakuja kula dali hiyo. Chupu chupu kwa sababu anatumia mikono ndo kawai kakutana naye. Lakini kwa tayari tuondoke ile. Sio kufungwa sala pale kwenye jukwaa kuu. Wale jana wangezimia wote pale, engineer Ally Kamwe na watu wake wote wangezimia jana.
Lakini sio nasikia kwamba wanasema kocha aondoke. Kwa namna tu namna Yanga Afrika inavyocheza. Wewe unafikiri kweli kocha ni sahihi kuondoka wakati huu?
Sasa kocha aondoke kakosa kosa gani? Mechi 6 wameshinda mechi 5, wametoa sare moja. Anaondoka kwa kigezo gani? Hivi namba hizo wanaweza kumfukuza kocha? Mechi 5 wameshinda. Sawa? Mechi ya 6 wametoa sare, kocha anaondoka kafanya kosa gani? Si unyanyasaji huo? Wamwache Osman Bey, sisi tuendelee hii filamu pati ngapi? Itakuwa pati 4 au pati 3? Maana muda mrefu filamu zake toka ameanza Osman Bey kitambo mno. Yaani kitambo mno. Kitambo mno filamu ameanza kitambo mno.
Kwa sababu wao walikuwa wanasema sana kwamba oh, Fadlu kaondoka, Fadlu kaondoka. Nao sasa wanasema hivyo.
Sasa wewe ushawahi kusikia mashabiki wa Simba wanaimba Fadu aondoke? Kuna mechi gani labda watu wameimba Fadu atuachie timu? Ipo. Alishai Fadu kuimbiwa wimbo?
Sijaisikia.
Fadu ameenda kwenye makubaliano na viongozi wa klabu ya Simba, kaangalia kesho yake. Nimekuja Simba nikiwa kocha mkuu, lakini kule walikonitoa nilikuwa kocha msaidizi. Nimekuja nimepata mafanikio makubwa, nimepeleka timu finali kombe la shirikisho, lakini kwenye ligi kuu nimeshika nafasi ya pili. Tena mpaka mechi ya mwisho ndio anajulikana bingwa. Manake nimepambana kuhakikisha na mimi nimetengeneza CV yangu ndani ya Simba, lakini na Simba pia ngoja niwasajilie wachezaji bora, nione ndakuwaje msimu ujao. Baada ya kusajili wachezaji bora, wapigaji wameona wamekosa hela, wakaanza kumletea Nongwa, kelele, Kebei, kaona yeye hapa hapa. Ngoja nilinde CV yangu, zile ofa zangu niliziacha mwisho wa msimu. Ngoja saizi nikafanye kazi. Ndio yule kwa sababu karudi Raja, Simba anamtoa kocha yule wapi? Fadlu Davids katoka Raja akiwa kocha msaidizi, anakuja Simba. Leo anarudi tena Raja akiwa kocha mkuu. Maana kaja kuhitimu chuo. Alivyohitimu kaenda kufanya kazi sasa.
Hamna leo chuma ngapi hapa?
Amna leo. Salasa Wahedi.
Ndio nini hiyo sasa?
3-1.
Sasa?
Salasa Wahedi. Kiwezekana wakapata la dharura, lakini wakijikanyaga wanaweza kula 5 hapa. Yaani sasa tutaki masiala. Hii timu unajua ukijaa kwenye mfumo wetu jua umeumia. Leo hakuna kocha wa dharura ujue. Yaani kocha wa muda unapewa mechi moja unataka kutufelisha. Leo hakuna kocha wa muda hapa. Leo kuna Selemani Matola Veroni ambaye kapita na makocha karibia 8. Wote kadondoa dondoa vitu mo. Hasa lile pira lililotembea zidi ya Fountain Gate leo linatembea mara 3.
Bwana
Mzee wangu nipo vizuri, unanijua kabisa kama rais wa heshima, mzee wa ungo kutoka wilayani Kilindi mkoa wa Tanga, na waongoza wanatanga wote. Nagamba vino dero mechi ya Namungo cha watoa Mgunda dero anambu anandima Mgunda ni waka lakini cha mtoa. Unaona hapo? Nimekwambiaje? Mgunda ni wa nyumbani, japokuwa ni mtu wa Tanga, lakini tunampiga.
leo hii.
Umeelewa?
Simba hatunaga dogo, Simba mwaka huu sio anataka kombe, hatutaki kitu kingine. Simba itoshe mwaka jana kufika fainali shirikisho, mwaka huu tunataka kombe la ndani na tunataka kombe la klabu bingwa Afrika. Wewe Mungu anguse swali, nataka nikuulize tu swali.
Niulize.
Engineer au nani Manara huyu akimuulizaga anamuulizaga nani bosi wao GSM. Bwana wewe nataka uambie Yanga mnataka nini? Anakwambia tunataka kombe la ligi, yani ubingwa, wanataka ubingwa wa ndani, umeelewa? Wewe nenda kwa bosi Mohamed Mo. Mo unataka nini? Tunataka kombe la klabu bingwa Afrika. Sasa jiangalie huyu rais wa Yanga na Simba, nani mwenye kutaka mafanikio makubwa?
Wa Simba.
Anataka kombe la barani Afrika, manake kule ndo kwenye tishio mpaka ndo sasa hivi nakaa nafasi ya 5, sio kwa bahati mbaya.
Lakini maneno unatupa sana. Hawatakung'ang'ania shingoni wewe Namungo.
Mimi nisikilize vizuri. Utofauti wewe mwenyewe umeuona. Nani Harubu anataka kombe la ndani. Umeelewa? Harubu anataka kombe la ndani. Mo anataka kombe la barani Afrika. Maana anataka akakutane na timu kubwa, timu ngumu. Ndio anachokitaka, na mwaka jana sisi tuchukue. Wewe mwenyewe umeona mechi ya Zanzibar, mechi wametufanyia figisu, mechi kwa tukachezwa kwa Mkapa. Na yule kama angekuwa anacheza kwa Mkapa, alikuwa anakula chuma zaidi ya 3 au 4 na kombe tunalichukua. Umeelewa? Mimi kama rais wa heshima, rais wa Kilindi kutoka Tanga, nasemaje viongozi wetu? Kama kuna mapungufu yoyote mnaoneshana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, kaeni sawa, Simba ijijenge. Sijui umeelewa?
Umeona jana matokeo ya mtani?
Nimemuona. Yaani nakupa siri tu, jana kama Yanga bila Diarra washafungwa mechi ya jana.
Kwa hiyo kiutofauti kwamba we
Kwanza umeona ile dari ya Diarra alikuwa anataka kuliwa ile ti, afu akaenda kulichukulia huko akaitolea ile. Umeiona ile?
na wewe una vitu unanesa kabisa baba.
Ile imedaka ikaenda huku Diarra mzuzu ingeingia goli. Acha hiyo. Wanamuita Koplo unani huyu? Baka kacheza faulo katikati ya nini ya box ya 18 na hajaweka penalti. Wewe niambie, nakupa siri tu, mechi ya jana itoshe kusema Mbeya City alishinda. Lakini Simba nani tatizo Yanga wameshazoea kubebwa bebwa.
Acha.
Mechi ya jana Yanga alikuwa anakufa. Hiyo nakupa, chukua hiyo, mwenye dimbili anajua.
Hiyo mpya unanipa hiyo baba.
Umeelewa? Yanga wameingia kwenye choo cha kike kumwacha Khalid Aucho, kumwacha Aziz Ki. Wale ndio wanatusumbua sisi. Aziz Ki katika mechi zote wewe angalia, Aziz Ki katufunga mara nyingi. Khalid Aucho kwa kupita siku hatupiti, alikuwa anamiliki mpira kati. Lakini sasa hivi kuna Andeboeli ndo nani? Simjui maana Boeli, sijui. Sijui kuna Kouma, sijui Kouma, sijui Kouma. Nani? Pale sasa hivi mimi na mtoto balaa, mtoto wa Kitanzania. Abraham Morris. Wewe ukimwangalia anafanana nani katika wachezaji wa zamani wa Simba waliopita? Huwezi kumfananisha na Miquissone.
Bwana hilo balaa zito hilo.
Mimi nakwambia Simba ujue bado hatujapata tu ule muunganiko wa timu. Lakini Simba tuna timu kubwa. Lakini viongozi wetu wanabidi walione hili.
Bwana amezungumza vingi sana. Lolote la kumalizia?
La kumalizia kikubwa, leo pointi 3 ni lazima kama nilivyoandika Mzee wa Ungo, na mashabiki waje wengi sana kwenye mechi ya Benjamin Mkapa, tunamfunga Namungo.